Karibu mpenzi mtazamaji wa VOT Media ndani ya VOT Media katika chaneli yako pendwa kabisa. Humu ndani leo tutaenda kuzungumzia mada ambayo inahusiana na mwanamke. Mwanamke ni nani? Na humu ndani bwana, niko na wanawake wenzangu, ma super woman. Wataenda kujitambulisha kwa majina yao, wao ni kina nani? Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Pastor Marry Fredrick Bashumika kutoka Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Mariam Wilson kutoka Mwanza.
Kwa majina naitwa Happiness kutoka Mwanza.
Okay. Karibuni sana katika chaneli yetu ya VOT Media. Kwanza nianza na pasta hapa. Tumesema mada yetu leo ni tunamzungumzia mwanamke. Mwanamke ni nani hasa?
Mwanamke ni kama mimi hapa unavyoniona. Mwanamke bwana ni mtu ambaye aliletwa hapa duniani kwa ajili ya kusaidia ama kuleta faraja kwa mume wake.
Ndio.
Lakini Biblia inasema Mungu akaumba mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo bado mwanamke naye aliumbwa na anaweza kufanya majukumu kama anayofanya mwanaume. Lakini Biblia imempa nafasi kubwa kwamba sisi ni jeshi kubwa, alitupatia thamani the same kama na wanajeshi. Kwa hiyo naweza kusema mwanamke ni mtu fulani hivi ambaye Mungu alimpenda na akaona hata Mwokozi anaweza katokea ndani mwake, kwa maana mwanamke ni mtu mwenye uwezo wa kutunza vitu muhimu sana.
Okay. Kuna msemo ambao unasema hivi kwamba mwanamke hawezi kusimama bila mwanaume pembeni. Je, hili ni kweli? Kama kweli mwanamke kaumbwa na uwezo huo?
Inategemea anasimama kwenye nini. Ikiwa katika kuna mambo ambayo mwanamke anaweza kusimama, lakini kuna mambo ambayo hawezi kusimama. Actually mwanaume kuna mambo hawezi kusimama peke yake, ni mpaka mwanamke awepo, na kuna mambo ambayo mwanamke hawezi kusimama peke yake mpaka mwanaume awepo.
Ndio.
Ingekuwa kwamba kila mtu anaweza kusimama peke yake, isingekuwepo sababu wakawepo wote. So wakiwepo wote wanategemeana. Lakini sio kigezo cha kwamba siwezi chochote kwa sababu mwanaume hayuko nyuma yangu. Na mwanaume akiamua anaweza pia. Yes.
Na tukienda kwenye vitabu vya dini vimezungumzia kwamba mwanamke siku zote tuishi naye kwa akili. Hasa hili swala wewe unaliongeleaje?
Jambo la kwanza, ukiambiwa uishi na mtu kwa akili, lazima ujue yeye ana akili nyingi kuliko wewe. Na lazima ujue kwamba yeye amejiandaa kwa chochote. Unapopanda basi unaishi kwa akili na abiria wote, kwa sababu haujui mwizi ni nani.
Ndio.
Kwa unachunga maisha yako. Kwa hiyo kumbuka kwamba mtu Mungu anakupa kwamba uishi naye huyu, lakini utumie nini?
Akili.
Akili. Kwa maana nyingine, hakuna mwanaume ambaye ana akili ataweza kuishi na mwanamke. Mwanaume mwenye akili ndo anaweza kumuelewa mwanamke.
Kwa hiyo tuseme kama hilo jambo linamachiana, si ndio?
Ndio. Yaani Mungu alikuwa anawasisitiza kwa sababu kuna wanaume wengine, hakuna mtu ambaye hana akili, ila uwe na akili za kumjua mwanamke. Kama una akili za kumjua, kwa maana nyingine hautaweza kuishi naye, atakukera, atakukwaza. Kila siku utakuwa unaimba, wanawake bwana hawa, sio na nini. Kwa ukiona mwanaume yote analalamikia mwanamke, haujue huyo ajawa na akili za kufahamu mwanamke ni nani.
Okay. Okay, tukirudi kwa upande wako Madam Happy, wewe ukiwa kama mwanamke unaweza kumzungumziaje mwanamke?
Naweza nikasema mwanamke kwanza ni jeshi kubwa. Na maana ndani yake kuna majeshi. Yaani jeshi kubwa, yaani kuna majeshi. Kwa hiyo wanaume wanakuambia watakaa na sisi kwa akili, na maana uwe na akili kweli kweli.
Ndio.
Umeona? Kwa maana kwamba wanawake wako vizuri na wanawake wana jeshi. Yaani Mungu kawaamini wanawake katika viwango vikubwa sana. Kubeba tu mimba ni kitendo ambacho Mungu kamwamini mwanamke. Yaani kiasi kwamba mwanamke ukikaa ukamweka hapo mwanamke afu na mwanaume, wanaume waishi na sisi kwa akili. La sivyo tunapindua kuanzia ndani mpaka nje.
Kwa hiyo unakubaliana na hilo swali?
Kwa hiyo ni jeshi ambalo linapindua ndani nje. Kwa hiyo ninakubaliana na mchungaji hapa anachokisema.
Okay. Tukija hapo kwako madam.
Amina. Mwanamke ni kiungo kikubwa sana kwa mwanaume. Amina. Na pia Mwanamke pasipo mwanaume pia hawezi kusimama. Unaelewa? Na Mungu amemweka mwanaume ili sisi tumtegemee mwanaume. Tusije tukapingana na maandiko. Tusije tu tukasema kwamba sisi tunasimama pasipo mwanaume, hapana. Ndio hivyo watu wengi wanasema kwamba wanawake wengi tunasema ndio kwamba tusipowezeshwa hatuwezi, wakati mwingine tunaweza. Ni section gani nimesimama mimi? Siwezi kutengana mbali sana. Siwezi kwenda sana mbali na pasta. Kwamba ni sehemu gani mimi naweza kusimama mimi kama mimi na play part yangu mwenyewe, na ni sehemu gani mwanaume anaweza ka play na yeye part yake. Kwa hiyo siwezi kwenda mbali sana na pasta. Kwa hiyo Mungu ameweka mwanamke na mwanaume pia wa share pamoja. Amina.
Mhm.
Yani tunategemeana mwanamke na mwanaume.
Ndio.
Tunategemeana. Amina. Mungu akubariki.
Lakini sasa tukirudi hapo hapo katika swala la mwanamke, wengi tukiangalia katika jamii yetu kwa sasa hivi unakuta kuna baadhi ya wanawake wanajisimamia wenyewe, kama niongelea hawa masingle mother, si ndio? Na wanaume wengi wanapondea sana kwamba hamna mwanamke ambaye anaweza kusimama mwenyewe, lakini tunaona kuna mwanamke anasomesha, kuna mwanamke anajihudumia, yani anafanya yote, anasomesha mtoto, anajihudumia yeye na familia yake, ikiwepo yani mwanaume amemtenga. Ili swala unalizungumziaje?
Okay. Hilo swala ni kweli. Kuna mwanamke anaweza akasimama kabisa akasomesha mtoto kuanzia primary mpaka chuo kikuu. Amesimama kabisa, kasimama anaendesha biashara zake pasipo kumtegemea mwanaume. Lakini hapo na pia anamtegemea Mungu, hawezi kusimama peke yake.
Ndio, ndio.
Unaelewa? Hawezi kusimama peke yake mwanamke pasipo kumtegemea Mungu, japo hana mume. Umeelewa? Lingine mama.
Nimeridhika. Nikirudi kwako Pasta. Ehe, unaongeleaje sasa hawa wanaume ambao huwa wanatubagua kwa kutuona sisi wanawake hatuwezi hata madaraka?
Kwanza niseme kwamba Pastor, mtumishi wa Mungu hapa amesema kitu. Wanaume wao Mungu aliwaona wanaweza kila kitu. Kwa sababu Adamu alivyokuwepo alikuwa anaweza kufanya kila kitu. Lakini alikosa mtu ambaye anaweza kashare naye ABC. So utaona kwamba ukijaribu kutafakari kwamba hivi ilikuwaje mpaka Hawa akakutana na nyoka bustanini wakati Adamu hayupo, alikuwa wapi? Umeona? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba mwanaume ni msimamizi, mwanamke mtendaji wa kazi. Sasa basi, sisi tulivyoumbwa, ukishanipatia majukumu ya kiume, unanitoa kwenye uromantiki wa kike, unanipa akili za kiume. Sasa utakaponihitaji kama mwanamke, sitakuwa kama mwanamke, kwa sababu tayari mind yangu set imeshabadilika, imekuwa ya kiume. Mungu hakupenda sisi tuwe na mindset ya kiume. Alipenda tuwe romantic, kwamba waume zetu wanapohitaji tuwe wanawake ndani. Lakini ukishanibebesha majukumu ya kuzaa ambayo Mungu alinipa, ya kuuma uchungu ambayo Mungu alinipa, alafu uje unilete kwenye majukumu ya kutafuta hela, unilete kwenye majukumu ya kusomesha huyo mtoto, mwanaume pale hana kazi yoyote ya kufanya. Sasa ukija kumrudisha huyu mwanamke awe romantic wakati tayari kichwani ni mwanaume, lazima apande mume wake kichwani. Kwa sababu tayari amebeba hayo madaraka. Sasa pale mwanaume ataona huyu mimi mtu anisikilizi, huyu mimi mtu ananidharau, kumbe wewe umeniondolea uromantiki wangu, yani wewe wanawake wangu wewe umeufuta. Kwa sababu tayari mimi najiprepare kama nani? Kama mwanaume, najua kabisa hapa watoto wale, nyumba nilipe kodi. So kama nafikiria hivyo, saa ngapi nitaanza kufikiria jamani, nikae kwenye kioo hivi, mume wangu akija nitafanya pozi hili ambavyo yeye ndo anavitaka. Mwisho wa siku anasema, mke wangu mimi anifurahishi, anakimbilia kwa makahaba. Kumbe wewe uromantiki wangu ndio ulifanya nini? Uliukimbiza, mara umenipa duka la dawa, mara umenipa duka la nguo, mara umenituma Dubai, mara sio umenipa gari kubwa iko na four wheel, napambana na mashimo, sijui ni. Yaani sasa najikuta akili yangu inafanya kazi tata tata. Sina tena muda wa kukaa kufikiria baby nimtumie message amefanya hivi. Kwa hiyo wanatuua kisaikolojia.